Oh, ndio maana mimi. Haya, weka makofi yako kwa Yesu tu. Piga Yesu makofi. Twende. Makofi Yesu. Oh, we celebrate Jesus, the King of Kings. We celebrate Jesus.
Chako mwabudu Bwana, mpatie Bwana sifa na maabudu yako.
Tutakuwa mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu Karibu Bwana, moyo tawale. Karibu Bwana, moyoni mwangu.
Karibu Bwana moyoni mwangu, karibu Bwana moyoni mwangu.
Kuabudiwa unastahili wewe.
Wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Wa mabwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Toka kwa moyo wako mwambie. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Hallelujah.
God. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. Now I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita. Let's put our hands together in honor of that God grace in Jesus' name. Asante. Na wewe umefika, wewe ni wa maana sana, unaenda mbali, utazuilika. Weka makofi kwa ajili ya jirani yako. Amen. Asante Bwana, Bwana wabariki, wapigie makofi mazuri wanakwaya tunaweka. Amen. Na kama uko mbali, ningeomba tuketi vizuri, tukae hizi viti za mbele na Bwana atatubariki. Thank you, Lord Jesus. I want us to share the word straight. Matthew, sorry, chapter 17. Matthew chapter 17. Hadi zitimie, karibu Bwana moyoni mwangu, karibu Yesu unitawale, karibu Bwana moyoni mwangu, karibu moyoni mwangu, karibu Bwana moyoni. Andiko inasema hivi, verse 14. And when they were come, the multitude to the multitude, there came to him a certain man kneeling down to him, saying, Lord, have mercy on my son, for he is lunatick and sore vexed, for ofttimes he falls on fire and often to the water. And I brought him to thy disciples, but they could not cure him. Then Jesus answered and said, O faithless generation and perverse generation, how long shall I be with you? And how long shall I suffer you? Bring him unto me. Jesus rebuked the devil and poured out of him, and the child was cured from that very hour. Then came disciples to Jesus apart and said unto him, Why could not cure out? Cast him out. Jesus said unto them, Because of your unbelief. For verily I say unto you, if you have faith as grain of mustard seed, you shall say unto the mountain, Remove hence to yonder place, and shall be removed. And nothing, nothing, nothing shall be impossible unto you. Out of this kind goeth not out, but by prayer and fasting. I want us to read 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6, verse 24. And came to pass after this that Ben-Hadad king of Syria gathered all his host And dwelt and went up to besiege Samaria. Then I will read verse 24 to 30. Lakini acha nisome ya 30. And it came to pass when the king heard the words of the woman that he rent his clothes and he passed by upon the wall, and the people looked, and behold, he had sackcloth within upon his flesh. Then chapter 7 verse 1. A long story. And Elisha said, "Hear the word of the Lord. Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of flour be sold for a shekel, and two measures of barley for a shekel in the gates of Samaria." Verse 12. Then the king arose in the night. Okay. Let me read the last few verses of the same. Let me read verse 19, 18, 19. And it came to pass, and the man of God had spoken to the king, said, "Two measures of barley and one shekel measure of fine flour shall be tomorrow sold even at this time the gates of Samaria." Verse 19. And the Lord answered the man of God and said, "Now behold, if the Lord should make the windows of heaven, might this thing happen?" And said, "Behold, thou shalt see it with your eyes, but shall not eat thereof." And it came to pass unto him, for the people trodden him in the gates, and he died. May the Lord bless the reading of his word. I want to remind us ourselves something about the year, kwamba huu ni mwaka wa neno. Na kama ni mwaka wa neno, in other words, ni mwaka wa Bwana, na Bwana ako tayari kubadilisha mambo mengi na mambo yote ambayo unaweza ukapokea na imani kwa maisha yako. Amen. Nzuri hapo. Na leo ningependa niongee kuhusu faith for supernatural success, imani kwa kufanikiwa kwako kwa zaidi ama kwa njia ya kiungu. Na maandiko inasema neno la Bwana ameliinua juu zaidi ya jina lake. Na hilo neno ama chochote likwambia Bwana atakupea, atakupea in form of word, anatuma neno. Na kwa hivyo akituma neno, ni sisi tupokee ile neno, na tukiipokea kwa imani inafanya kazi. Lakini tukipokea neno bila imani, maandiko inasema kwamba in Hebrews chapter 4 verse 2 kwamba kuna wengine walihubiriwa injili sawa na sisi, lakini haikuwafaidi sababu hawakuichanganya na imani. Na so nataka kukumbusha kwamba faith comes, hiyo imani ambayo hawakuchanganya nayo inakuja in Romans chapter 10 verse 7, it comes by hearing and by hearing the word of God. Wakati unasikia na unasikia na unasikia neno, ndio imani inaumbika. Kwa hivyo huu ukiwa ni mwaka wa neno, utahitaji kuchanganya neno na imani ili ifanye kazi. Na ili hiyo imani ifanye kazi inakuja kwa kusikia na kusikia neno. Kwa hivyo tunaambiwa ni mwaka wa neno kwa sababu neno linaumba imani, na imani ndio currency ya kupokea ama kununua chochote unahitaji kununua in the realm of the spirit. Amen. Na kwa hivyo kama imani ni currency, unahitaji ujenge imani yako thabiti, hiyo unaweza ukapokea chochote kupitia imani. Ndio ikakwambia most of the generals in Hebrews chapter 11 nasema by faith Abraham, wote ambao walifanya mambo makubwa, they never did anything minus faith. Na wewe kama utafanya mambo makubwa, kama utapata chochote, kama utaona neno la Bwana likikufaidi, utahitaji uichanganye na imani. Haleluya. Maandiko inatuambia kwamba huyu Bwana ambaye alipeleka mtoto wake ambaye alikuwa na kifafa kwa Yesu Kristo, alikuwa amesumbuliwa tangu utotoni, anatupwa kwa maji, anatupwa kwa moto, lakini naamini alienda kila mahali.
Naamini alijaribu mbinu zote alijua na zikafeli, na akajua the only msaada, the only option niko nayo ni kwenda kwa Yesu. Na alipofika akapatana na the disciples. Maandiko inasema Yesu na wale watatu walikuwa wameenda mlimani. Nafikiri kila mtu kuna group of three, hata Yesu alikuwa na wake na yeye wanne. Na kwa hivyo walikuwa wanatoka mlimani, akapata wanabishana, wanasosana, akauliza mwaongelelea nini, mwajadiliana nini? Na yule bwana akatokea akasema, nimeleta mtoto wako ako na kifafa, lakini wanafunzi wako wameshindwa kumponya. Na Yesu akasema hivi, for how long? Kwanza akasema nitavumiliana nanyi kwa muda kiasi gani? Oh, faithless generation, nyinyi msiyekuwa na imani, nyinyi kizazi kilichopotoka. Watu wakikosa imani, Bwana anawaita wamepotoka. Na kwa hivyo akauliza for how long? Kama Mungu utatembea naye, anasema without faith it is impossible to please him. Kwa hivyo huwezi ukatembea na Mungu bila imani. Na akawaambia aletwe mtoto kwake. Na Yesu maandiko inasema akakemea pepo na pepo likaondoka kwa urahisi. Kwa sababu gani? Number one, ametoka mlimani. Ukisikia mlimani, hajatoka hapo kuangalia picnics, kujienjoy, ni maombi. Sema amen. Na kwa hivyo sababu amegenerate power from the mountain, hang'ang'ani kufukuza pepo. Wakati hao wameletewa, wameng'ang'ana mpaka commotion ikawa, watu wakaja. Maandiko inasema akauliza, mnabishania nini? Kwa hivyo kumaanisha huyu mzee aliangalia akachoka, akasema mnatesa mtoto wangu, achaneni naye. Na ikawa ni kama vita, sababu wameshindwa, na ndio the option hapo nayo. Kwa hivyo Yesu amepata chaos, akauliza kuna nini? Huyu bwana akapeana malalamishi yake, na Yesu akawarebuke kwa kutokuwa na imani. Na angalia, akamuuliza for how long? Akamwambia tangu utotoni ameteseka. Sikia, kuna mambo mengine yanafuata mtu tangu utotoni. Kuna mambo mengine ukiatrace back yamekusumbua tangu utotoni. Kuna mengine ukiangalia yamekusumbua miaka, lakini nimekuja na neno la Bwana siku ya leo yanakuacha kwamba huu mwaka hayawezi akakufuata tena. Ayayayaya, nasema iko kwa mikono yako, unaweza ukayakubalia yakufuate ama ukayatamatisha. Ni wewe ujenge imani kubwa ya kuyaambia uwezi ukanifuata. Kuna madhabahu yanahangaisha watu, kuna nguvu za giza zinafuata, zingine ni za ukoo, lakini imani yako itayatamatisha mwaka huu na mwezi huu na leo.
Amen.
Huyu Bwana akaja na imani kubwa, wakati wameshindwa akaanza kuwatetesha kwa sababu hana msaada mwingine. Na wakati Yesu ametokea akamwambia, I brought my son to your disciples, to you, lakini wanafunzi wako hawakuweza kumponya. Yesu akawaambia, how long will I bear with you? Nasikia hapa, nataka nikuonyeshe jambo. Wakati amemponya na akaenda zake, wakamjia siri, wakamuuliza kwa nini hatukuweza? Akawaambia number one, because of unbelief. Number two, akawaambia but this kind haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Nataka nikuonyeshe mambo mawili hapa. Mambo mengi yatatendeka kwa maisha yako, ama adui wako mkubwa ni kutoamini. Kama unaamini, Yesu anasema kwa wale ambao wanaamini mambo yote yanawezekana. Kwa hivyo hata ile hali yako unaona kana kwamba ni sumu, haiwezekani, umejaribu, msaada uko kwa kuamini. If you can kill unbelief in your life, unaweza ona mambo yanabadilika. That is your greatest enemy you can fight. Kwa maana maandiko yanasema kwa wote ambao wanaamini mambo yote. Kwa hivyo kile unahitaji ni kuua kutoamini na kujenga imani kubwa kwa maisha yako. Yesu alipomwambia hivyo Bwana akamwambia naamini na mahali siamini saidie niamini. Mara nyingi neno la Bwana likija, mara nyingi tunashindwa kuliamini kwa sababu ya kile kinatuzunguka. Naturally hatuna ile imani, lakini unaweza ukaijenga kupitia kusikia na kusikia neno la Bwana. Na kwa hivyo huyu Bwana Yesu anasema kwa kutoamini kwenu ndio sababu moja, na namba 2 kwa kutofunga na kuomba. Ile imani language anawatafsiria, anawaambia mambo mawili ndio yanayosababisha mshindwe. Moja, kutoamini.
Na ya pili, kuna level zingine hata ukiwa na imani, kufunga na kuomba, maombi ya kufunga na kuomba ndiyo yanaondosha mambo fulani. Na kwa hivyo nakushawishi hata wewe baada ya kusikia neno ujenge imani, pia nafasi ya maombi iko. Ili fact njia moja ya kujenga imani yako ni kupitia kuomba. Ephesians chapter 6. Maandiko inasema hivi, acha nisome hiyo. Inasema vaa silaha zote za vita. Tunazijua zile silaha si za vita za Mungu. Helmet, tusome pamoja. Helmet of bracelet of utaniangalia sasa, mimi ndiye Biblia kwa sasa hivi. Hatutafuata ile imeandikwa. Bracelet of what? Righteousness. Sword of the Spirit, which is the word of God, and shield of what? Ingine ni gani? Mshipi wa ukweli. Kwa hivyo wale ambao wanasimama ama wale ambao watasimama imara, unajua trouser ikiwa ina mshipi inaweza anguka. Ukweli unahitajika, ni silaha moja ya Mungu. Na kisha kwa miguu ukiwa na utayari wa kupeleka injili. Haleluya. Na kisha baada ya pale anatuambia jambo kwamba baada ya kufanya hivyo, pray always in the spirit. Baada ya kuvaa hizo zote, verse 17 nasema verse 18, praying always in all prayers and supplication in spirit. Baada ya kuvaa silaha zote za Mungu, anamalizia kwa kusema kwa kuomba wakati wote. Kwa maana ukiwa na silaha na hujaomba, unaweza ukapigwa kama Goliathi. Pray always in the spirit. Luke 18 nasema men ought always to pray, not give up, cease, without ceasing. Na so baada ya kuvaa silaha zote za Mungu, tuombe kila wakati in the spirit, ama ndani ya roho. Na ukiomba ndani ya roho, anasema hivi kwamba with all perseverance, na kwa uvumilivu wote, na kuombea wapendwa na kukesha. Na anasema hivi kuomba na kukesha na kwa uvumilivu wote. Sikia, hii maombi ambayo anaongelea hapa si ile ya kuomba dakika 5 unachoka. Ni maombi ya kuomba na kukaa muda wa prayer. Ni maombi ya kuomba mchana na usiku. Ni maombi ya morning glory, ni maombi ya kesha. Ni maombi ukiwa kwa gari, ukiwa kwa ndege, ukitembea. Sema amen. Maombi ambayo atakupea result, si maombi ambayo una calculate nimeomba wanao. Ni maombi ambayo utaomba mpaka upokee matokeo. Sema amen. Na huu mwaka ni mwaka wako wa kuomba upokee matokeo. Utaomba kwa bidii mpaka upokee kile ambacho unahitaji kupokea kwa Bwana. Mambo mawili, unaweza ukawa mzembe na ukakaa kama miaka ingine, na unaweza ukaamua kwa moyo wako na kwa maisha yako kwamba huyu mwaka nitaomba mpaka nipokee, huu mwaka nitafuta Bwana mpaka nimuone. Na kuombea, utamwambia Bwana uzembe wote naweka kando, uwe udini na ustaarabu kando, mpaka nikuone kwa macho siku hii ya leo na mwaka huu. Ni kuamua mpendwa na kujitahidi. Na kwa hivyo unaambiwa baada ya unaomba kwa bidii, ninasema you pray for one another. Maandiko inasema wakati Ayubu aliwaombea marafiki zake, Bwana alimrejesha. He restored Job when he prayed for his brethren. I think chapter 42 verse 6 verse 10 somewhere. Alimpea urejesho. Wakati unaombea wengine, mara nyingi watu tunajiombea sana, lakini jifundishe hizi kuombea wengine. Jifundishe kuchukua masaa mengi unaombea kanisa. Jifundishe wakati umebeba jukumu ya Bwana, naye Bwana anabeba yako. Kwa hivyo njia rahisi ya kumfikia Mungu ili akustani na mahitaji yako ni kwanza kutana na mahitaji yake. Thereafter atakuuliza, what can I do for you? Amen. After Elisha kuserve, kumtumikia Elijah, the last thing, support, unajua ni vile sasa tuko wahubiri wa kisasa ama generation ambao ni tofauti, ambao inasema the anointing you carry, let me receive it by saying Apostle Mayanja alisema hiyo ni cheap na uwezi akuwekelewa mkono. Elisha alisahau mpaka mwisho akaulizwa, what can I do for you? Kama alikuwa, sikia mpendwa, alikuwa na ng'ombe wengi, Angeenda amwambie hizi yote nimekutolea kama sadaka, niwekelee mkono. Hawa alichinja na akajua hii kitu ni kutumika. Ambia jirani, hii kitu ni kutumikia Mungu. Akatumika mpaka akapewa offer. What can I do for you by the reason of service? Sisemi kutoa dhabihu ni mbaya, lakini hii haraka haraka hivyo iko inapokewa haraka ndio inaondoka haraka, ama inakuwa ya hata iko si rahisi. Lakini kutumikia Bwana hiyo iko na nafasi yake, na ya kutumika pia iko na nafasi yake. The service, tumikia Bwana. Na so akaulizwa, what can I do for you? Akamwambia double portion of your anointing. Nimeenda huko aje, sasa turudi kwa neno. So maandiko yanasema kutumikia wengine. Napata point, that where we are. Ukiombea wengine, you pray for one another. Hiyo nikakwambia ni kubebea wengine mzigo. Nilikuwa naelezea kwamba ukitaka hata kufikia mtu wako akupee jambo fulani, ni rahisi sana ukikutana na ile hitaji yake. Mwambie this is what you are doing, let me support you as you do together. Unapata nafasi nzuri ya kumwambia I have this challenge na nakusaidia kwa urahisi. Lakini umekuja umempata ako busy na wewe umeanza kupeana mambo yako. Takwambia acha kwanza nimalize hii hapa. Amen. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Wakati ambao unatumikia Bwana, ina draw attention and do with this. Akona moyo wa kunitumikia, kwa hivyo yeye anakuja. Lakini wakati unamuita anaangalia wale ambao wanamtumikia. Kwa hivyo njia rahisi ya kupokea service. Amen. Na Yesu anatuambia hata kuomba, ombea wengine. Wakati Mungu ameona umeombea kanisa lake, atajibu maombi yako hata mengine hujaombea. Amen. Hata mengine ulisahau kuomba, utaona imetokea useme, hii niliombea miaka 10 na nikasahau. Why? Wakati umejitolea kuombea wengine, naye Mungu anakurestore. Glory to God. Na kwa hivyo nilikuwa naongelelea maombi, ikisema maombi, imani inajengwa kwa maombi. In fact, Jude anasema verse 20 kwamba pray always in the spirit, build your most holy faith. Kwa hivyo imani yako ambayo ni takatifu pia unaijenga kupitia kwa maombi. Hauwezi hii neno la Bwana ni mwaka wa neno, lakini kama neno itakufaidi utahitaji uichanganye na imani. Na ile imani ili ukuwe nayo ama uijenge, unaijenga kupitia maombi. Haleluya. Na kama utaijenga kupitia maombi na kusikia, inakuja kwa kusikia neno na inajengwa kwa maombi. Na Yesu anasema hivi, anamalizia kusema hata kama utakuwa na imani kidogo, utaambia mlima toka kwa hii bahari uende Mediterranean Sea na itaenda. Utahamisha milima ukiwa na imani kidogo. Kwa hivyo anaonyesha vile imani watu wakiwa nao wanaweza kufanya mambo makubwa. Lakini ninakuambia kuna hiyo kidogo, hiyo ni, na kuna ingine inaitwa imani kubwa. Wewe hawa ni wao waliambiwa hivyo. Hatujui level yao imani ilikuwa wapi. Sababu pengine hawakuwa na Roho Mtakatifu wa kuwasaidia to pray the Spirit wajenge imani yao. Lakini wewe uko na Roho Mtakatifu, na uko na Yesu mwenyewe ndani yako, na Mungu anakaa ndani yako. Kwa hivyo imani yako inafaa iwe kuu, great faith. Sema amen. Huu mwaka wenye ambao wataona Mungu kwa ushindi mkuu kwa njia ya ajabu ni watu ambao watajenga imani yao vizuri. Ni watu ambao watatembea na imani kuu, si watu ambao utatembea na imani hapa ambao mawimbi yakija yanakuzamisha. Lakini nakuombea huu mwaka Bwana atakusaidia. Utasikia neno, utaisoma, utaitafakari mpaka ujenge imani yako ikuwe thabiti. Iwe mambo yote yakija yanakupata ukiwa imara na yakuacha ukiwa imara, ili uweze kukwea milima yote, ili uweze kupokea mambo makubwa kwa maisha yako. Acha nikuambie jambo fulani. Mtu acha okay. Acha kwanza nimalizie mambo ya maombi. Hii maombi ambayo tunasema ni discipline ambayo mtu hujifanyia. Utaomba maombi ya kawaida na pia ya kufunga na kuomba. Leo ni siku yetu ya kufunga na kuomba. Sijui kama tuliwahi kuwa na fasting ambayo iko rahisi kama mwaka huu ya siku moja ama mbili kwa wiki. Tunakuanga na tano. Nakumbuka kuna wakati mwingine tulikuwa tuomba tano dry,
Lakini hii siku moja kwa wiki. Na hiyo tu, hiyo mwelekeo tumepewa. Mungu ni wa ajabu. Kile anaweza akafanya na siku 5, anaweza akaifanya na mfungo wa siku 5, anaweza akaifanya na mfungo wa siku moja. Inategemea na ule mwelekeo ambao tumepewa.
Sema amen.
Na kwa hivyo hata hiyo moja tukiwa waaminifu, tukijitahidi, tutaona mambo makubwa yakitendeka.
Sema amen.
Na mimi nakuombea Bwana atakupa neema nyingi kwamba utakuwa wa kulemewa, utakuwa unajitahidi, utakuwa unamwambia Bwana niwezeshe, na unaomba, unafunga na unaomba, na hata hii haitoshi, unajitafutia zako, unaomba na kukesha, sababu ni kupitia maombi ndio utaona ushindi mkuu. Kupitia maombi tu imani itajengeka, na imani ikijengeka, ikiinuka, utakuwa na ability to cut the wavelength of God na upokee kutoka kwa Bwana chochote ambacho unahitaji. Mimi niko na hakika kwa moyo wangu, sina shaka. Huu ni mwaka ambao wale ambao wataamini watembea na nguvu na imani ya Bwana na Bwana atatenda mambo ambayo watashuhudia miaka mingi imekaa kana kwamba haiwezekani. Ni mwaka na majira ya mambo makubwa yale umengojea miaka mingi kutendeka. Na kwa hivyo wakati unafunga na kuomba, yale ambayo yanakaa impossible, kuna mambo yanaitwa this kind ambayo yanakaa notorious, ambayo yanakaa immovable, ambayo yanakaa kama falme na mamlaka, yanaondolewa kwa kufunga na kuomba. Yesu anamwambia kitu ya kwanza ukiwa na imani, lakini imani kuna level ingine pia rank. In other words, anamwambia hii level, kuna level ya imani na kuna level zingine ambazo ziko juu kama hii ambazo zinasikia maombi ya kufunga na kuomba. Anamwambia wakati mtu amefunga na kuomba, the power generated ni nguvu ya ajabu kwamba ile kind ambayo huwezi ikaondolewa na imani. Ai, sasa nikuambie jambo. Hao watu wote ambao tunasoma kwa Biblia tunasema by faith. All the generals that went ahead of us walikuwa watu wa kufunga na kuomba. Sema amen. Walikuwa watu wa maombi. Wale ambao unasikia walitenda miujiza mikubwa walikuwa watu wa maombi. Walikuwa watu wa kufunga na kuomba. Na mimi nakuombea utakuwa tofauti, sababu uko na advantage, you can look, unaweza ukasoma na wengine na wewe utakuwa mmoja wao. Amen. Pia wakati unaomba na kuomba, hata inakupea advantage ya mwili, inakupea benefits. Sasa nikuambie jambo, wakati umeweka kitu kwa moto, tuseme chuma iko na rust, na uisubject kwa moto mzuri mpaka ichomeke ikuwe ready, utaona vitu zingine zimeanza kubabuka zianguke. Si ni kweli? Ama acha tusumie chuma, acha tuite dhahabu. Hata kama hujaona dhahabu, umeambiwa ile inaumbika kwa mind yako ndio yenyewe. Hiyo dhahabu inakuwa inafana takataka, lakini wakati imechomeka, zile michanga michanga, vitu hazifanani zinaanguka zinaanguka mpaka nabaki kale ambako kana shine, ukiangalia hivi unajiona. Amen. Lakini inaweza ikawa ni kubwa, inaweza ikawa ni kubwa, lakini ikiwa inatoshana na hii, wakati inachomeka kanabaki ka kitu kadogo, lakini inakuwa ndio yenyewe. Hiyo ingine ilikuwa ni takataka, ilikuwa ni garbage. Hivyo ndivyo inafanyika. Wakati ambao umeenda kwa maombi, mwili unasikia kama uko mnyonge. Kuna vitu ambavyo ni waste zinaisha, kuna vitu ambavyo vinakufa, kuna cells ambazo hazina maana zingekuwa harmful kwako zinaanguka. Na wakati zinaanguka, baada ya kumaliza, inakupea health benefit na pia spiritual benefit as well. Kuna mambo mengine ukifunga na kuomba, hata magonjwa mengine yanakufa yenyewe, sababu umeanyima chakula. Amen. Na wewe pia at the same time your spirit man anainuka. Kwa hivyo ukijua hivyo, utajitahidi kwa kumtafuta Bwana na kwa kuomba kwa bidii, kwa maombi yote in the spirit na kwa kufunga na kuomba. Wakati mtu ameomba, tumeona leo mkono wa Bwana unakuwa juu yake kama Elisha, na ukiwa juu yake anaenda na mwendo kasi.
Sema amen.
Maombi ya kufunga na kuomba itatamatisha mambo ambayo yamekuhangaisha muda mrefu. Maandiko inasema hivi kwamba Wafalme wa Pili sura ya 6 kwamba mfalme Ben-Hadadi akaizuru Samaria na kule kuizuru, kuizunguka, kukakaa kwa muda mrefu.
Mpaka chakula kikaisha. Ikawa chakula inapatikana ni kichwa cha punda. Na kile kichwa cha punda hakikupatikana bure. Kama kichwa kinapatikana, unafikiri huyo punda ako wapi? Na kinauzwa 30 shekels. Na wakati kinauzwa na mavi ya njiwa, mavi si njiwa wala si miguu yake, ikawa pia inauzwa shekeli 5, kichwa 30. Kwa hiyo harakati hali ikiwa hivyo na kukipata ilikuwa ngumu. Maandiko inasema mfalme akawa anapita kwa ukuta, na mama mmoja akainua akamuita, akamwambia mfalme, nisaidie. Akamwambia, msaada wako usipotoka kwa Bwana mimi nitakusaidiaje? Na akamuuliza kesi yako ni gani? Akamwambia mambo yameharibika, hata sasa hivi watu wanaliwa, acha kufunga. Hali imeharibika, tumekula mtoto wangu jana na mama mwingine ameficha wake, ndili ilikuwa tukule wake leo. Nimekuja kukuambia hata ukiona mambo yameharibika, usikubali kuingia kwa majaribu. Usiuze kile ambacho Bwana amekupea chipu. Sema amen. Usikubali mtoto wako aliwe. Na kwa hivyo huyu mfalme, maandiko inasema akararua mavazi yake, na maandiko inasema wakitazama wakaona alikuwa amevaa magunia. Ukisikia magunia, alikuwa kwa mfungo. Sema amen. Alikuwa kwa mfungo sababu dunia ama amezungukwa na kile anangojea ni kuangamizwa, kwa sababu ameona watu wake wanaangamia na njaa, kwa sababu ameona hana msaada pengine. Msaada wake ni utoke kwa Bwana, na akatangaza mfungo wake, akavaa mavazi ya magunia kumtafuta Bwana. Watu wakaona hapo amesema anafunga na kuomba, sababu mara nyingi mfungo ni asili. Na kwa hivyo wakati ameomba hivyo, hata kama isemi Bwana alisikia. Na wakati ambapo hii neno ilikuja ikamtrigger, akaongea maneno mengine ya uchungu, na akatumanwa aende kwa Elisha. Maandiko yanasema yule mjumbe alipofikia nabii wa Bwana, nabii wa Bwana akampea unabii, chapter 7 verse 1, akamwambia kesho wakati kama 24 hours chakula kitauzwa kwa malango ya Samaria. Akamwambia unga ambao ni laini utauzwa kwa shekeli kipimo kimoja, na vipimo viwili vya sayiri ama ngano vitauzwa kwa shekeli 2. Hiyo ni nini? Sema wazi. Kwa hivyo chochote ambacho Bwana atakupea, wakati mwingine Bwana anaongea mambo ambayo yamekuzungusha miaka yote, anakuambia kesho turnaround haraka, sababu kuna mtu amefunga na kuomba, kwa sababu kuna mtu ameita mbingu mpaka ikasababisha nabii aongee. Hata kama alikuwa hataki, Bwana akaweka neno na akaambiwa kesho chakula kitakuwa kingi. Yule bwana akafanya mahesabu yake ile anajua hakuna mahali tumeipoti government, hakuna mahali imetumana chakula, tumezungukwa, hata kukinyesha hakuwezi nyesha chakula. Akamwambia mtu wa Mungu, hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbingu, hii itawezekana. Wajua hiyo ni nini? Sema kutoamini. Hata nikuambie statement ambayo ni ya inafaa ikuogopeshe sana. Mtu akikosa kuamini, hii usiweze hapo. Ukikosa imani na neno la Bwana, wale ambao wana imani huwa wanapokea, na wale ambao hawana imani huwa wanaona na macho. Hii neno na upili, wale ambao wataisikia itawapeleka na waiamini, watapokea miujiza mikubwa. Wale ambao wataisikia na wapite, watakuwa spectators, wataangalia wengine, amepokea na alipokeaje? Hajapokea sahi, alipokea wakati alipokea neno. Kwa sababu Bwana hatakupea hiyo gari kuu, atakupea hiyo word in form of word. Bwana hatakupea hiyo kuinuliwa mara moja, kwanza unaipokea kwa neno. Wakati wameambiwa kesho chakula kitakuwa, hiyo ni neno imepeanwa. Na kwa hivyo Mungu hajawaambia ni neno imecome in form of word, na sababu neno imesemwa in the realm of the spirit, inaenda ikitafuta malaika wahakikishe hiyo neno imetimia, sababu imenenwa.
Na kwa hivyo ikitimiwa inahitaji kuchanganywa na imani ili ifanye kazi. Na kuna mtu hapa anataka kuua, kuna mtu ambaye anataka isibenefit watu, akaambiwa utaona, akaambiwa ile level unaongea nayo utaona, lakini utakuwa na hiyo hiyo. Acha nikwambie, maandiko inasema yale ambayo yalitendeka yalitendeka iwe mfano kwetu, iwe kioo, ili tuweze kutazama na tujifundishe. Kila mara tukisikia neno la Bwana tusipoiamini, wale wanaamini wanapokea, na sisi wale wengine hawajapokea wanakuwa kuona na macho, lakini wasifurahie. Lakini nakuombea huu mwaka kwamba kile chochote ambacho utaona kwa macho yako utakifurahia. Kile ambacho umetamani kuona Bwana akikutendea, hautatazama kwa macho, utaifurahia. Acha nitabiri. Utafurahia kuendesha gari yako nzuri, hautaona wengine wakiendesha na ukali.
Amen.
Utafurahia kuwa na pesa nyingi, utaona wengine usifie wengine.
Amen.
Wengine watakusifia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kile unahitaji ni kumwamini Bwana. Silver and gold belongs to you, I need it. Na unaenda na hiyo imani. Usiambiwe huu ni mwaka Mungu atainua watu na uanze kuangalia mahali huko, uangalie biashara. Tuangalie hiyo neno na uanze kuimeditate, umwambie Bwana, sijui utendavyo, sijui ufanya kile kile kile
Kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
umeamrisha. Wale ambao watapokea kutoka kwa Bwana ni wale ambao watakuwa na imani sugu, imani ambayo haijui mpaka, haijui kuzulika, imani ambayo haijui itafanyikaje. Ni hivi Bwana umesema ndio nafuata, ni hivi Bwana umesema ninaamini, na mahali siamini saidie niamini. Sema amen. Sema Bwana unirehemu, unisaidie imani yangu mahali nimepungukiwa, nikaijenge ikawe kuu kwa jina la Yesu Kristo. Yule bwana akapiga magoti mbele zake akamwambia, Bwana unirehemu. Kuna mahali mengine, mambo mengine unayapitia, unahitaji rehema za Bwana. Kuna mambo mengine unapambana nayo ambayo huna uwezo. Ayayaya. Huyu bwana alikuwa amesumbuliwa na pepo miaka yote, akasema tangu utotoni imejaribu kumweka kwa moto na kwa maji, na akamwambia Yesu nirehemu. Na mimi nakuombea huu mwaka ama siku ya leo, Bwana akakurehemu, Bwana akakurehemu kwa maisha yako. Kwa mambo ambayo umepambana ikashindikana, hata Bwana rehema zake ambazo ni mpya kila asubuhi zikaonekane kwa maisha yako. Na Yesu akamrehemu, akamwambia naweza nikakurehemu, lugha ingine, lakini unahitaji imani ili nikusaidie. Unahitaji imani, nataka nikusaidie. Wajua kila mahali Yesu aliwauliza, maandiko yanasema wengine walikuwa na ukoma wakamfuata wakimwambia Yesu turehemu. Akauliza, do you believe I can do this? Walipomwambia yeye akamwambia na itendeke. Yesu anataka akufanyie chochote ambacho umetamani kwa maisha yako, lakini kuna currency ya kununua ama pesa ya kununua inaitwa imani. Unbelief kills anything that you can see from the Lord. Lakini kuamini kutakusababisha upokee. Na maandiko inasema hivi, wakati Elisha alisema hivyo, hakuendelea kusumbuana ama kuongeleshana. Maandiko inasema ule usiku wa asubuhi yake, nataka nikuonyeshe jambo hapa. Watu wanne wenye ukoma wakasemezana, watu ambao ni ovyo, ni maembe, hawana tumaini, wameonekana kufika mwisho. Bwana akasema hizi vita ambazo zimekaa zitamalizwa na watu ambao hawafanani. Na wakasemezana, wakaja na idea imetoka, hawakusikia the prophetic word. Wakati umeamini neno, Mungu anatrigger mambo mengine yafanyike kwa wema wako, ili yafanyike yalete kutimiza ile neno. Wajua wakati Elijah alisema kwamba mahali ambapo damu ya Naboth imelapwa na mbwa, hapo ndipo na damu yako italiwa na mbwa. Mbwa hawakusikia hiyo prophetic, lakini walianza kujialign, wakaanza kuwa wengi. At the appointed time wakatimiza ile kitu ambacho ilisema. Na kwa hivyo wakati ambao umepokea neno, Neno linaanza kujialign, ama kuna mambo yanaanza kujipanga tu ili kutimiza ile neno, bora umeliamini. Haleluya! Na kwa hivyo huyu Bwana, maandiko inasema wakasemezana wenye ukoma, wakasema tukikaa hapa tutakufa, acha twende kwa hizo kambi za Wafilisti, wakituhifadhi tutaishi, wakituua tutakufa, sababu tukikaa hapa tutakufa. Na maandiko yanasema wakati wanaenda, Wafilisti walisikia sauti ya chariots ya makasha, na wakasema mfalme amehaya, amenunua, amekodisha majeshi, na wakakimbia. Wakakimbia sauti ya miguu, sauti ya miguu ya watu ambao ni wenye ukoma, na wakakimbia mbio nyingi sana. Ya. Sikia, maandiko inasema God sent an hornet, alituma utisho kwa mataifa ambayo yalikuwa ng'ambo ya nchi ya ahadi. Na kwa hivyo kwa njia nyingine hata hapa akatuma utisho wale ambao walikuwa wamewazunguka, wale ambao walikuwa wanaangamiza. Wote wajua jambo moja, wakizungukwa hata bila vita wataanza kufa na njaa. Lakini katika hiyo harakati wale ambao walikuwa wamewazunguka, wamewazura, Bwana akatuma utisho. Naomba Bwana akatume utisho kwa mambo yote ambayo wamezunguka maisha yako, mambo ambayo wamekufanya kana kwamba usifanyike kitu, Bwana akayatumia utisho usiku wa leo. Nguvu zote za giza na madhabahu ambao amekuhangaisha usiende mbali, usipokee, Bwana ayatumie utisho usiku wa leo. Ilikuwa ni asubuhi, wakasikia utisho ukawakujia. Bwana akituma utisho, maandiko huwa watu wanakimbia, huwa wanakuja kwa njia moja, wanatawanyika njia saba, kwa sababu kuna nguvu inawatawala inaitwa utisho wa Bwana. Na kuombea wote ambao wanakusanyika, nguvu zote zingine uzioni zinakuzunguka, uhakikishe utafanyika kitu. Bwana azitumie utisho, zitawanyike. Hata zikija wakija njia moja, wakatawanyike njia saba, kwa maana umeamini neno la Bwana kulitenda. Maandiko inasema wakakimbia. Na kuna basi hapo iko interesting, nasema hivi wakati wenye ukoma walifika pale, kitu ya kwanza wakakula, wakashiba, kisha wakaanza kuchukua fedha na dhahabu wanaficha. Kisha wakajiongelesha, akasema kile tunafanya si vizuri, ndugu zetu kule mambo si mazuri, acha tupeleke ripoti. Na wakati walipokea ripoti hawakuiamini pia, akasema hao wafalme, sikia, Mungu ametenda. Na yule bwana aliambiwa kutakuwa na chakula pia hawezi akawa na sense. Wakasema hao watu wanatuchezea, wamejificha ili tukitoka watumalize. Mmoja mwenye imani akamwambia mfalme, nikubalie nichukue the only farasi watano wamebaki hao, nizunguke nihakikishe kama ni ukweli. Na akapewa farasi kadhaa hapo, akakimbia, akafuata mpaka Jordan, akahakikisha kile anakutana ni manguo ya watu wameacha manguo wakiwa mbioni, mengine yanashikwa na miti wakikimbia, wanakimbizwa na nini? Utisho wa Bwana. Sikia, utisho wa Bwana utakimbiza maadui ambao huwezi ukawakimbiza. Utakimbiza adui ambaye amekuhangaisha maisha yote. Lakini hata tuangalie hii yote imesababishwa na nini? Sababu mfalme alikuwa anaomba na kuvaa maombi ya manguo ya magunia, akimwambia Bwana, sikia, kila wakati ukija mbele za Bwana maombi ya kufunga na kuomba, nataka uwe ukija na understanding fulani kwamba Bwana analeta mambo ambayo uwezo wangu siwezi, kile ambacho kitakutofautisha. Acha nikwambie, mtu mmoja anaweza akaomba 40 days na kufunga, na mwingine akaomba siku 3. Lakini yule ambaye ameomba 40 days akawa ameomba religiously, kidini, kutimiza ratiba, nimeomba 40 days Bwana tena. Na mwingine akaenda siku 3 akimwambia if you don't do this I'm done. Nimeomba Bwana, nimefika mwisho. Huyu wa siku 3 atapokea muujiza mara moja. Na mimi nakuombea, mara nyingi tunaombanga ugeni. Nafunga na kuomba, leo ni siku ya kufunga na kuomba, imetangazwa hivyo kanisani. Kama hiyo ndio sababu watu wasifunge, nenda ukule. Nenda ukule. Lakini funga ukimwambia Bwana, hii jambo lazima liishe kwa maisha yangu. Siwezi nikaendelea kuteseka, siwezi nikaendelea kuhangaishwa na watu, siwezi nikaendelea kumasikini, siwezi nikaendelea kwa hii hali, acha ivunjike.
Hiyo itakuletea matunda mazuri. Sema amen. Huyu mfalme anaomba akimwambia Bwana, if you don't come through, hawa watu wametuzunguka ni kutumaliza. You are the only hope we have. Hiyo ndio ilikuwa maombi. Na kwa hivyo wakati nabii amesema neno litatimia kwa haraka. Sikia, maombi ya kufunga na kuomba inasababisha mambo ifanyike kwa haraka sana. Hii imeombwa. Wakati ameomba, hii haihitaji mvua inyeshe ndio kupandwe kumee chakula ikue. Hii ni jambo la dharura. Lakini kwa sababu ni ya dharura, maombi ya kufunga na kuomba inatamatisha mambo ambayo vita. Maandiko inasema the siege lasted for long. Kule kuzungukwa kulikaa muda mrefu, lakini wakati kumekaa muda mrefu, maombi ya kufunga na kuomba inatamatisha mambo ambayo yamekaa muda mrefu mpaka watu wakaanza kuyazoea. Naomba kupitia kwa maisha yako mambo ambayo yamekuhangaisha miaka mingi ikaanguke ghafla. Na hiyo ndio itatendeka. That is the word. Ukikosa mengine, enda ukiimba kwamba yale ambayo wamenizungusha miaka mingi, ghafla utaisha, ghafla utaonekana, ghafla nitakutafuta sitakuona. Mungu mengine hatatumia process, atayafanya kwa siku moja. In 24 hours shughuli yako imebadilika. Kama yule msichana 24 hours kafanyika ambassador bila kusoma na akapewa scholarship na mengine yale sijui. Ghafla akaambiwa hii ambayo imewazunguka lasted for long. Biblia iseme how long it was long, lakini nasema mpaka nchi ikose chakula, it was long ikiwa imezungukwa. Lakini 24 hours hii haihitaji, yani kwa lugha ingine, sababu ni ya dharura, haitahitaji mpande iende process. Ni ghafla na Bwana akaitenda na watu wakafurahia, kukawa na revival, watu wakapata chakula wakala, na shida ikawa imeisha ya kuzungukwa. Imeishaje? Umepigana vita gani?
Vijana Bwana sio.
Si zingine, si wewe utapigana, ni Bwana. Na Bwana akipigana hahitaji kutumia bunduki, hahitaji masaa, hahitaji hata kutumia watu. Wakati mwingine anahitaji kutuma utisho tu, utisho tu. Na hata wewe anaweza akakutumia. Unasimama mahali watu wanatishika na wanakimbia. Unasimama mahali nguvu zingine zinaisha zenyewe, sababu umesimama ukiwa umejaa nguvu za Bwana. Na maandiko inasema hivi kwamba ile asubuhi aliporudi akamwambia, ni kweli kila mahali nimepitia ni manguo tu, watu wamekimbia, ni kweli. Wakaendea chakula sasa. Na walipoendea, huyu officer alikuwa very trusted, akaambiwa wewe enda usimamie hiyo chakula. Lakini hata nikwambie, mtu ambaye hana imani hana qualification ya kusimamia mambo ya imani. Nisikia mhubiri mmoja anaitwa Word to be the Lord General, in God so General. Alisema hata kiongozi, yani tumie pastors, alisema pastor, yani tusema nyingine pastor. Alisema pastor ambaye hawezi akaongoza kwa maombi hafai kuongoza church. Si kuongoza maombi tuombe, kuongoza tunafunga na kuomba, yeye niko mstari wa kwanza tunafunga na nyinyi. Kama sina hiyo capacity, I don't qualify to lead anything ambayo inahusiana na spiritual matter. Siwezi kuwa na mwombezi ananiombea masaa 10 na mimi siwezi nikaomba masaa 10. I don't qualify. Kama anaomba 10 hours, niombe 10 hours. Sema amen. Sasa kutoka hapo sasa ni kuteremsha mambo. Kama ni kiongozi, hauwezi ukaongoza watu wa Mungu bila maombi. Kama utafanikiwa in any area, maombi kwanza. Amen.
Amen.
Ndio ijenge imani, sababu mambo mengine ni ya imani. Na kwa hivyo huyu bwana akapewa kusimamia kitu ambacho imezaliwa by faith. Lakini guess what? Aliambiwa ni kwa malango, ni kwa gates. Inasema watu walisukumana wakamkanyaga akafa. Si kwa sababu hakuwa na nguvu, si kwa sababu hakuwa na bunduki pengine, si kwa sababu hakuwa armed, lakini he died like Abner kwa sababu Ya kutoamini neno. Kwa hivyo unbelief kills. Kutoamini kunaua. Huenda kusiua mtu physically, lakini kunaua mtu spiritually. Kunaua mambo fulani ambayo mtu angepokea. Sikia, maandiko inasema hapa hivi kwamba Yesu alienda akahubiri mahali, na walipoona anahubiri na hekima, in Matthew chapter 13, I think verse 58. Walipoona anahubiri na hekima nyingi, wale watu ya 13 verse 58, wale watu wa kwake wakasema, si huyu tunamjua, si dada zake tunawajua, si tunakaa nao ni kina fulani na fulani. Na maandiko inasema wakakasirika. Wamekasirishwa na nini? Sababu amehubiri na hekima ya juu zaidi. Ni kinaya. Na maandiko inamalizia hiyo basi kwa kusema hakutenda mambo makubwa pale because of their unbelief. Walikuwa na potential na nafasi ya kupokea mambo makubwa, miujiza mikuu, lakini haikutendeka. Why? Kutoamini kunaua ile atmosphere ya muujiza. Kutoamini kunaua baraka, kunafungia mlango fulani ambao ungefunguka. Lakini kama wangeamini, yale mambo yangetendeka pale, sababu ni nyumbani. Unajua wakati mwingine unaweza ukatamani kutenda mambo makubwa sana sana mahali umetoka, lakini kama una ile nafasi ikifungiwa, inakuwa iwezi ikatendeka. Naamini kwamba kama kuna mahali Yesu angetamani amaanishe zaidi ni nyumbani, lakini environment ikawa ipeani hiyo nafasi, unbelief. Kwa hivyo watu wengi wakafungua miujiza yao, watu wengi wangepona wakakaa na wakiwa wagonjwa, wengine pengine walikuwa na ukoma wakakufa na ukoma sababu ya kutoamini. Hakutenda makubwa sababu ni kutoamini. Hiyo inakwambiaje? Kila ambacho utahitaji ushughulikie zaidi mwaka huu kwa maisha yako ni imani yako ijengeke. Kila kutoamini ukiamuka unajiita kutoamini. Na njia rahisi ni kuambia faith comes by hearing and by hearing by the word. Kila mara ukisikia na ukisikia na consistency, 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 persistence. Mambo mengine pia itaanguka sababu ya persistence. Kuna ile utapokea neno itendeke mara moja, na kuna mengine huu mwaka itakutendekea ambayo imekusumbua muda mrefu sababu ya persistence. Maandiko inasema men always to pray without ceasing. Na Yesu anasema sababu yule mama alikuwa anaenda kila siku, kila siku, persistence breaks resistance. Huyo Bwana ikabidi ampe haki. Haleluya. Kama angekufa moyo, kama angevunjika moyo siku ya kwanza, angekaa na shida zake, lakini sababu aliamua hii mpaka nipokee, ndio alipokea, ndio alipewa haki. Ndio nimekwambia huu mwaka wale ambao watapokea si wale wanahitaji sana. Kile ambacho utahitaji ni burning desire that cannot be quenched. Na hiyo desire kutrigger, kujenga imani na kumtafuta Bwana kwa bidii. Kila na neno la Bwana linajengeka. You build your faith kwa kusikia. Si kusoma, hata ukisoma Biblia, hata mimi nimejifundisha. Nikisoma kisha najisomea. Nisikie nisikie tena. Sababu wakati umeisema kwa sauti unaisikia zaidi vizuri kuliko vile umesoma tu just kwa mind. Amen. Na hiyo inajenga imani yako zaidi. Na wakati umesikia hiyo neno na uyaamini, tayari umepokea. Ukipokea neno na uyaamini, tayari umepokea muujiza. Ndio maana najua kila mara ukisikia neno, that is a miracle you be saved. Ama ni mwelekeo ambao utakuelekeza kwa njia zako za kupokea. Acha nikwambie jambo. Kwa ulimwengu hakuna jambo haliwezekani. Yesu anasema hivi. Acha nikwambie story ndogo yangu. Wakati si yangu haswa, lakini yangu.
Wakati hizi mobile phones zilikuja, ilikuwa primary I think. Nilikuwa nasikia watu wanaongea simu, nilikuwa nimeona hizi za waya. Na kile nilikuwa nimefundishwa ni zile tulikuwa tunatengeza, sijui zilikuwa zaitwaje, unaweka kamkebe na mwingine, tunaambiwa hiyo ndio simu. Sasa tulipoambiwa kuna ingine inaongea bila connection na unaweza ukaongea mtu akakusikia. Nilikuwa napiga mahesabu, natafuta ni nini naunganisha hapa. Hiyo hesabu inakataa kuingiliana mpaka wakati niliona. Kwangu ilikuwa impossible. Na perhaps sababu ya the level of education nilikuwa nayo huo wakati primary level. Na kwa hivyo nakwambia hivyo nikisema mambo mengine ambayo unaona iwezekani, inawezekana. Hata kama hujui inawezekanaje, amini. Mwambie Bwana, hii yale ambayo imenihangaisha, imenisumbua, inakaa iwezekani. Nimetambua kwamba inawezekana. Sijui inawezekana, lakini neno limekuja ikisema inawezekana, iwezekane kwa maisha yangu. Mhubiri mmoja ambaye alitenda mambo makubwa, ambaye ni one of God's general, anasema alisikia neno ikihubiriwa na mchungaji wake, akamwambia wewe unaweza ukafufua wafu. Iliongelewa kwa kanisa yote, lakini mmoja akasema mimi naweza. Na akaenda akamuuliza, umesemaje? Akasema naweza nikafufua wafu, imeandikwa. Yeah. Wewe uliwahi hivyo? Akamwambia hapana. Lakini mimi ninaweza. Akamwambia yeye. Sawa. Akaenda na hiyo imani akatembea kila mahali. Kuna mtu amekufa huku? Odi, kuna mtu amekufa hapa? Akaulizwa unatafuta wafu wafanye nini? Hatimaye akapata mmoja, akaanza kusema glory to God. Akamuombea, akakataa kufufuka. Akaomba zaidi, akakufa zaidi. Lakini sababu amepokea ile neno, kuna kitu ilikuwa imeumbika, akaendelea zaidi. Mpaka wakati anaona kama anakata tamaa, akaona amechemua. Bwana akatenda muujiza mkono, hiyo ikawa ndio mwanzo wa ministry kuinuka. Amen. Na why? Kuna kitu ilijengeka wakati alisikia neno. Hakuangalia nani amesema ama yule amesema je, ameamini. Imekuja in the spirit na akaishika. Na hiyo ikabadilisha story yake kabisa up to date. Tunaongea historia yake Benson Idahosa Archbishop. Amen. Na mimi naomba kwamba Bwana atatusaidia. Tutatembea na imani ambayo ni kuu. Hatutatembea na imani hapa. Hatutakutana na kitu uangalie hali. Kabla, jambo moja, siri moja, kabla hujaanza siku, anza kwa maombi. Wakati unaomba, na usikuje kulala. Kuja na uombe mpaka overcome barriers ambazo zina create unbelief kwa maisha. Umusie Bwana na umulingane na uombe in the spirit mpaka uascend, ili uweze ku overcome the spirit of unbelief, ili chochote ambacho utapata nacho kwa hiyo siku, unatangazia siku yako ni ya ushindi, inakuwa ni ya ushindi. Mambo mengine sasa nikueleze, au about siku moja ukisimama mbele za Bwana akwambie haya mambo ambayo yalikutendekea ulikuwa na uwezo wa kuyasimamisha. Uwezo siri ilikuwa amke morning glory na usiende kulala, uyatangazie yasimame na yangesimama kabisa. Utashangaa mambo mengine yamekusumbua, ulikuwa na uwezo wa kuyamaliza. Mengine uambiwe hii capacity. In fact, nakwambia chenye ukifungua ukurasa utapata ni kweli, the realm of the spirit. Utajua mambo mengine ambayo yamekusumbua, unayajua. Acha nikwambie, siku moja nilienda driving school na ikawa hizi gia zinanisumbua sana. Zikanisumbua. Kila kitu ninajua, nimeelewa, lakini kushift hizi gia zinanisumbua. Mpaka siku moja huyu mwalimu mwingine, na yule mwalimu naye akawa ananikorofisha sana. Yule nilipata mwingine akaniambia, kijana yangu, hii hata ni rahisi isikusumbue, inafanywa hivi, unaiweka kando alafu ile unaisukuma nyuma. Na hii imenisumbua hii miaka yote, iko rahisi hivyo. Imenisumbua huu muda wote. Kumbe ni kitu ambayo haichukui dakika moja kusoma. Kwa hivyo mambo mengine ambayo inasumbua watu ni kitu ovyo sana. Lakini nakuombea mwaka utakuwa unajijaza vizuri asubuhi. Ndio mambo yakija na kupata uko tayari na kupata level nyingine.
Amen. Na akikupata level nyingine. Sasa nipeane ushuhuda na nimalizie hapo. Kijana mmoja nilisoma na yeye, alikuwa anapata maini, lakini nafikiri mtu alimwambia you are able, you have a potential, na akawekwa kwa tuition just mfugo mmoja tu, watu wakiwa wamefunga. Alitoka kwa hizi namba za mwisho mwisho, akatoka top 200, ilikuwa 200 plus, akakuja sijui namba 60 something, kutoka 200 akarudi tuition tena, akaanza kutoka top 10. Kutoka hapo akaanza kutoka mali mambo alikuwa anapata vibaya, aka shift from E to A. Eyewitness, mimi niliona, sikwambii story, sababu kuna kitu kiliumbika na akaambiwa na mtu, this is not your level, na alikuwa amepata 200 plus ya KCSE, ya KCPE, lakini he ended up in a university material, sababu kuna kitu alijua, hii hali imenisumbua, kumbe naweza ikabadilisha. Wakati umetambua jambo, huwa ni platform ya kubadilisha mambo yako, lakini bora uko pale na ile knowledge ya kitambo, unatumia ile knowledge ulitumia ukafeli na unafeli tena, na cycle inajirudia. Unatumia unafuata ile step footsteps ulifuata mwaka jana, unapokea yale matokeo yale yale. Lakini kila wakati ukiembrace change na unamwambia Bwana mabadiliko, ukiinuka in the realm of the spirit, mambo mengine yatakuwa yakija yanakupata, si vile yalikuacha, yanapita. Mambo mengine ulipambana nayo, hautapambana, yatakuja yakupate, uko level ingine, mali yanakutafuta yakupate pale, na utaona ushindi mkuu wa Bwana kwa maisha yako. Amen. Mambo machache nakwambia mwaka, mambo Bwana atayatenda kwa wepesi, hata mengine ambayo umengojea miaka mingi, mengine umejaribu kang'ang'ana miaka mingi ikawezekana, mwaka wake wa kutendeka ni huu, na si mwaka, ni mwezi huu. Kile unahitaji ni imani kuu, kile unahitaji ni wewe uchochee kupitia kufunga na kuomba. Haleluya! Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa tuombe kwa dakika kadhaa. Ningependa tuombe kwa dakika kadhaa. Umwambie Bwana huu mwaka kama anatendeanga wengine, hata wewe atakutendea. Umwambie Bwana huu mwaka huwezi ukawa vile tena. Mimi siwezi nikafurahia kuwa pastor wa mtu ambaye abaliki. Nitafurahia sana kuona Bwana amekuinua baada ya mwezi huu uwe na ushuhuda. Jua, acha nikwambie ushuhuda mmoja. Siku moja nisimama hapa kwa kesha, nikiomba nikaona bahasha tatu. Moja ilikuwa ufunguo wa gari, ingine kind of promotion, ingine ilikuwa fedha. Lakini unajua huu mwaka nimededicate gari mbili hapo. Before, toward the end. Na jana ndio nikakumbuka, oh, God showed me something. Naanza nikwambie jambo. Huu mwaka hata wewe usingojee mwaka, hata mwanzo mwanzo Bwana atakutendea jambo. Bwana atakutendea. Lakini kile unahitaji ni imani. Umwambie Bwana yale hata kama sioni mwangaza inahitajika. Hao huyu mfalme alikuwa haoni mwangaza kwa Samaria, alikuwa anaona kuisha. Lakini wakati alimwendea Bwana kwa maombi, turn around in 24 hours. Huyu bwana alikuwa anaona kuisha mtoto wake, hata huyu kuwa nomo maisha yake yote, lakini alipoenda mbele za Bwana akamwambia rehema, turn around. Haikuchukua miaka. Na mimi natabiri kwamba kwako itachukua miaka, itachukua miezi, itatendeka mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Mengine umepambana miaka yote, inafika kikomo mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Hata huu mwezi wa Januari milango mikuu itafunguka kwa maisha yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba unirehemu. Omba kutoka kwa moyo wako, sema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana unirehemu, Bwana unirehemu, Bwana unirehemu, unisaidie kutoamini kwangu, unisaidie kutoamini kwangu, unisaidie Bwana niwe na imani kuu katika jina la Yesu Kristo. Huu mwaka Bwana nikakuone kwa njia ya ukuu, kwa biashara yangu nikakuone, ukaingililie Jamii yangu, ukaingililie hali yangu, ukaingililie afya yangu. Bwana, natangaza nimepona, natangaza sitakuwa mgonjwa, natangaza sitakuwa masikini, natangaza sitahangaika, natangaza sitasumbuliwa na tawala za giza katika jina la Yesu Kristo. Sema, natangaza ya kwamba nguvu zote za giza, tawala zote za kuzimu zimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema, nguvu za giza zote zimeshindwa mbele zangu. Sema, nguvu za wachawi zimeshindwa kwa jina la Yesu. Sema, kila madhabahu maovu yamehangaisha jamii yangu, yanaashiria kutamatisha hatima, yabomoke kwa jina la Yesu, yabomoke kwa jina la Yesu, yabomoke kwa jina la Yesu. Sema, kila nira za mwovu zivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Sema, kila minyororo ambayo hufunga watu ivunjike kwa maisha yangu, ivunjike kwa jamii yangu, ivunjike kwa hatima yangu katika jina la Yesu Kristo. Sema, kila tawala ambazo zimezunguka maisha yangu, zimezunguka hatima, zivunjike katika jina la Yesu. Sema, utisho wa Bwana ukaende mbele zangu na kutishia kila adui na kufukuza kila adui na kufukuza umasikini na kufukuza magonjwa na kufukuza kupungukiwa na kufukuza wachawi na kufukuza warogi na kufukuza nguvu zote ambazo zinaleta mahangaiko katika jina la Yesu Kristo. Sema, huu mwaka utakuwa mwaka mkuu. Huu mwaka utaleta baraka juu ya maisha yangu. Huu mwaka ufunguke kwa jina la Yesu Kristo. Sema, fedha na dhahabu zije kwa mikono yangu, utajiri uje katika jina la Yesu Kristo. Sema, biashara kufunguka. Sema, contract funguka. Sema, kazi njoo katika jina la Yesu Kristo. Sema, nitaishi maisha ya baraka, ya afya njema, ya ufanisi na ustawi katika jina la Yesu Kristo. Sema, 2026 nitafurahia ukuu wa Bwana, sitahangaika, sitalia, nitaona baraka za Bwana, na wote ambao hunizuia wakaanguke, wakikusanyika kwa njia moja, waanguke kwa jina la Yesu Kristo, wasambaratike kwa njia saba, sawasawa na neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sema, napokea muujiza, napokea baraka ya Bwana, napokea uwezo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana ni asante kwa maana umetenda, kwa jina la Yesu Kristo. Dakika moja, inua sauti yako, mwambie Bwana asante kwa makuu ametenda. Mwambie asante kwa ushindi, asante kwa kuniinua, asante Bwana kwa milango iliyofunguka. Lakadabazoko yokopa ndiada kwa dakika moja. Hesha kati ya makandi ya gaba yokopa didadosa kata makaya laba yokopo ndia magadi ya gada. I thank you for the miraculous. Every siege is broken. Every siege is lifted. Kila kuzuru, kila kuzuriwa, kila kuzungukwa Bwana kumevunjika, kumeisha katika jina la Yesu Kristo. Kila cycle of failure is broken. Kila Bwana kuzungukwa na nguvu na tawala na nguvu za giza zinaharibikiwa, zinaisha. Natangaza majira mapya, natangaza majira mipaka yetu Bwana. Kila limitation imevunjika. Kila Bwana ambao tumewekewa mipaka, tangaza kwamba mambo yote ambayo yanakuzunguka kukuwekea mipaka yavunjike, yafike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Ayakabadosia kalabadosia katapa. I break every barrier. We break every limitation. We decree and I declare 2026 will be unlimited. We will be unlimited. We walk, we cross barriers. We go to nations. In the name of Jesus, I pray, King of Glory, we shall be economic giants. We shall be great. We shall be multiplied. We will not be few. I pray this church expands. I pray our finances expands. In the name of Jesus, expansion all round. Good health all round. In the name of Jesus, we thank you. We give you glory. I pray under the anointing of my voice, we enjoy the victory of God. We kill the spirit of unbelief. Not Lord God Almighty be faithless. We shall I thank you and I give you glory. We give you praise, we give you honor. Mighty art thou, great is thy faithfulness. Asante kwa kuwa umetenda. Tukuka milele Mungu wa Israeli. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Pigia hivi. Pigia hivi. Mambo ambayo yamekuwekea mipaka huwezi ukafika mahali fulani, tayari yamevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Utaenda mbio mahali ambapo ulikuwa umewekewa mipaka. Huu mwaka na huu mwezi, milango ambayo imekaa kana kwamba imekuzunguka huwezi, kila mipaka imevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Naweza tukaketi, chukua sadaka yako nzuri. Kama unalipa na M-Pesa ni paybill 991070, account ni 2A Nyali West. Toa sadaka yako nzuri, fungu la 10, special seed. Utatayarisha nayo, Bwana atakubariki. Oh, thank you Lord Jesus. Inua sadaka mbele za Bwana. Endelea uinue sadaka yako kama bado iko tayari. Naona wengine wanatayarisha, wako tayari. Kitayarisha nikupe tangazo moja kwamba kesho tunarauka hapa Morning Glory. Wale ambao wataenda bila kuzuilika, wale ambao watasema mambo ambayo wamenizuia hayatanizuia tena yameisha, ni wale ambao kila siku unatangaza ushindi wa siku yako. Kwa hivyo tunakusanyika hapa tunaomba. Maombi ya pamoja si sawa na ukiomba peke yako, huwa inaleta matokeo mengi. Amen. Inakupeleka upeo ambao kwa uwezo wako hauwezi. Kwa hivyo tunakutana hapa Morning Glory saa 10. Usikubali wachawi wanapeperuka na wewe umelala kwa kitanda. Tunakutana, tunaomba, unatangazia tena masaa mazuri saa 10. Ikiwezekana kufika saa 9 the better. Kuna wale hufika saa 9, wengine saa 8. Utakuwa unafanya vizuri sana na utaona utofauti kwa maisha yako as you pray na unaomba maombi ya imani. Hallelujah. Usikuje tu Morning Glory to fulfill an obligation. Njoo uombee jambo litendeke, uiombee with passion. Hiyo inakwambia chochote hata kama ni nini imesimama kana kwamba haiwezekani, nimekuja kuambia inawezekana. Na iko kwa mikono yako, iko within your ability to control. Na unaanza kwa maombi na kuamini zaidi. Amen. Inua sadaka yako. Baba, nakupa sifa, nakupa utukufu. Uinuliwe na uhimidiwe milele yote. Bariki kila mmoja wetu na upanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba. Utukuke kwa matendo yako makuu. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tutamtolea Bwana naye Bwana atakubariki. I was saying something kwamba hata ile ambao unaona kana kwamba inakaa haiwezekani ama umejaribu ikakaa, inawezekana. Kile unahitaji ni persistence. Persistence. Ya kwamba uliombea mwaka jana haikutendeka, persist, persist, persist. Something must happen. Ni sawa na huyu mama anamwongelesha huyu kadhi, pengine anamtukana, lakini kesho yake anakuja at the end akapokea. Na wewe itakuwa hivyo, kama kuna wengine itakuwa hivyo, kuna wengine Bwana atatenda tu ghafla. Amen.